Popote ulipo, simama.
Baba, nyosha mkono wako ninapokuheshimu. Baba, tunakuinua tena. Baba, tunakutukuza sana. Baba, tunakuabudu asubuhi ya leo. Asante kwa sababu umetupa neema ya kujihudhurisha kwenye nyumba yako hii ya Bwana. Tunaomba rehema kila mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, na ndio maana tumekuja hapa e Bwana, tukijua kabisa kwenye lolote tulilolikosea twastahili e Bwana kupokea msamaha mbele ya madhabahu yako. Tazama Bwana Yesu, tunapoenda kujifunza neno lako.
Achilia uvuvio kwenye neno la leo katika jina la Yesu. Nami Bwana ninasogea kwako juu ya mioyo yetu. Mungu ihudhurishe madhabahuni pako katika jina la Yesu. Na zaidi sana tuone mkono wako ukiwa pamoja nasi kwa utukufu wa jina la Yesu uliye hai. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, tufundishe ili tupate faida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Tunaenda kinyume kabisa na kila roho zipingazo, roho za mpinga Kristo kwa jina la Yesu. Tunazitenganisha na roho na nafsi zilizoko mahali hapa, bali Mungu, nguvu yako ikawe juu yetu asubuhi ya leo kwa utukufu wa jina la Yesu, tukiomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Salimia aliyeko karibu na wewe, mwambie karibu ibadani. Mwambie asinune, mwambie fly fly. Haleluya, haleluya. Mwambie ibadani tunakuja kutua mizigo. Kwa utajibu nuna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bado ninaona kuna watu wamenuna nuna. Hebu naomba tucheke kidogo basi. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nina wasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Ezekia Edward Ulimboka Kajuni. Tumezoea tunakuwa na majina matatu, lakini mimi nimebarikiwa na majina manne. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mkazi wa Mbeya kwa sehemu na Dar es Salaam kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba nina kazi zangu ziko Mbeya na Dar. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kipekee nipende kuleta shukrani nyingi sana pia na salamu nyingi kutoka kwa familia yangu. Ninawasalimia. Mimi ni baba wa watoto watatu, ni mume wa mke mmoja. Haleluya. Sio mume wa wake wengi. Mwingine anaweza akasema ni mume wa mke mmoja lakini ana vidumu. Mimi vidumu sina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na bahati nzuri sana tumejaliwa tuna kasura kadogo dogo, unaweza kujua sijaoa, nimeoa. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ninaomba tutaenda kushirikiana neno kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza tutaenda mpaka mstari wa pili. Tutaruka tena tutasoma Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Bwana naanza kusoma. Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue tena Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 anasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. 8. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Basi tukitafakari neno kuanzia kitabu cha Warumi Anasema basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno Paulo alikuwa anawasisitiza watu wa Mungu kwamba itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anapozungumzia dhabihu, kwa maana nyingine tunapokuwa tunazungumzia dhabihu, dhabihu huwa tunamaanisha kuitoa sadaka ya kafara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini Paulo alilinganisha na sadaka ya kafara? Alimaanisha kwamba ukiutoa mwili wako kuwa dhabihu takatifu mbele za Mungu, ina maana huo mwili unakuwa hauwezi ukafanya vitu vingine zaidi ya kile Mungu anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye maisha tulionayo, huwa mara nyingi sana tunafanya vitu vingi sana ambavyo wakati mwingine havimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo anaona kwamba badala ya kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, basi tufanye vitu vinavyompendeza Mungu. Lakini tuwawezeje kufanya vitu vinavyompendeza Mungu? Na ndio maana anasema tuitoe miili yetu sasa iwe dhabihu. Tuitoe miili yetu impendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Umetenda mambo mangapi ambayo yanamchukiza Mungu? Umetenda mambo mangapi ambayo yanamkasirisha Mungu? Lakini pamoja na hayo mambo uliyoyatenda, bado huruma za Mungu ziko juu yako. Ni wangapi ambao walikuwa ni wema sana, lakini leo hawapo? Ni wangapi ambao walikuwa wanatenda mambo mema sana, lakini leo tunapozungumza, pamoja na fedha walizonazo, pamoja na uchumi walionao, lakini wako hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokuwa tunazungumzia hospitali, ni hospitali tu. Hata ungekaa kwenye VIP ya hospitali, bado tunasema uko wapi? Uko hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii Mungu wewe amekuacha uko salama. Mungu amekuacha unapumua. Mungu amekuacha unatembea bila shida. Mungu amekuhurumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Mungu amekuacha hata umeingia kanisani leo. Ni huruma zake Mungu tu. Na ndio maana anasema kwa huruma zake Mungu tuitoe miili yetu kuwa dhabihu takatifu. Kwa sababu ukiangalia hayo uliyoyafanya, Mungu angetazama unayoyafanya, angesema sasa akupotelezee mbali au akuondoe, yamkini usingekuwepo. Lakini kwa huruma zake ndio maana tuko leo. Kwa huruma zake ndio maana tumeingia kanisani leo. Na kwa hiyo hiyo huruma, Mungu anatamani usikie, Mungu anatamani uelewe, Mungu anatamani uone thamani yako ni kubwa kuliko dhambi unayoifanya. Mungu anatamani uone upendo wake ulivyo mkuu sana kwako kuliko dhambi ulionayo. Ungekuwa unaelewa huruma za Mungu kwenye maisha yako, hata dhambi usingekuwa unatamani kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana Wagalatia anasema mtu usijidanganye, kwa sababu upandacho ndicho utakachovuna. Ukipanda uharibifu utavuna uharibifu. Ukipanda masengenyo watakusengenya pia. Ukipanda uchawi na wao watakuroga hivyo hivyo. Anasema usidanganyike, chochote apandacho mtu ndicho atakachofanya, atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna wakati tunapokuwa tunaishi duniani huwa tunajisahau sana, na huwa tunafikiri kwamba tuna uwezo wa kuishi miaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati mwingine unatakiwa kufikiria kwamba mbona nilikuwa mtoto mdogo lakini sasa ni mtu mzima, au sasa ni mzee. Lazima unafikiria kwamba sasa baada ya uzee nini kinafuata? Sio kama unanielewa sawa sawa. Ulikuwa ni mtoto, ulikuwa unategemea kwa wazazi, baadaye wazazi wakakuondoa wakasema hapana, umekuwa unaweza ukajitegemea. Okay, umeanza kujitegemea. Sasa unajiuliza kwamba hii dhambi kwa nini naendelea nayo wakati wote? Na ndio maana Paulo anawaambia Warumi kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Anamaanisha kwamba tuifanye miili yetu mpendeze Mungu. Anamaanisha kwamba miili yetu isiwe ni ala za kumpa shetani sifa. Anatamani miili yetu mpendeze Mungu wakati wote. Mungu ajisifia akikaa mbinguni, aseme nina mtu mmoja yuko Matamba, hata shetani afanyeje hawezi akatoka kwenye mstari wangu.
Yamkini umeroga sana, yamkini umesengenya sana, yamkini umeachisha ndoa za watu kwa sababu ya maneno yako, yamkini umekuwa ni sababu ya vitu vingi kufanyika viovu, na moyo wako unakushuhudia na roho yako inasema, inashuhudia kabisa ndani ya moyo wako kwamba mimi ndo nilisababisha mtu fulani aliachana na mtu fulani, na watoto wake wanapata shida kwa sababu ya maneno yako. Wewe unafikiri shida zao wakiwa wanalalamika, wakiwa wanalia, wakiwa wanahuzunika, hiyo huzuni inaenda kwa nani? Inaenda kwako uliyeachanisha ndoa ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wako watu wengine midomo yao haijawahi kuwa salama. Midomo Mungu aliiweka kwa ajili ya chakula, hakuiweka kwa ajili ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiona mdomo wako unahangaika kwa ajili ya kuharibu vitu vya watu, wakati mwingine unatakiwa ukae chumbani ufanye mdomo, ninakufunga mdomo, usiseme seme. Alafu unasema mdomo ninakufungua kwa ajili ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa wewe mdomo wako tu ndio wanausifia kwamba mdomo wa fulani ukienda sehemu fulani hauko salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na nyie watu mnaochukua maneno kutoka kwa watu wengine, wakati mwingine na nyie muwe na discipline. Sio lazima ukasikiliza maneno. Kuna wakati tunasikia tunayaacha hapo. Kwani lazima tuyasikilize na tuyatendee kazi? Ukiwa unatendea kazi maneno ya wengine, ina maana akili yako haina uwezo wa kufikiri. Unanielewa sasa? Ina maana akili yako haina uwezo wa kufikiri, inasubiri maneno ya watu. Ina maana wanakufikiria kwa niaba. Sasa wewe Mungu alikuumba kufikiria kwa niaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sema akili yangu iko sawa sawa, haitegemei mawazo ya mtu mwingine. Kwa hata akiniletea maneno, sema hata akiniletea maneno, akili yangu itachambua. Sasa wewe amekuletea mume wako yuko gesti, hata hujaenda kuhakikisha, amekuja mume wako, unaanza kumuuliza, wewe nasikia ulikuwa gesti na mwanamke fulani, una uhakika? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini tukifanya miili yetu kuwa dhabihu takatifu mbele za Bwana, hatutakuwa na muda wa kusikiliza maneno ya uongo, hatutakuwa na muda wa kujadili vitu ambavyo havina maana, tutakuwa na muda wa kumtazama Kristo msalabani, na Kristo akikaa ndani yetu atatusaidia kuyaendesha mambo mengine kwenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yesu akikaa ndani yetu anasema ifanyeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu, na hiyo ndio ibada yenye maana. Ibada sio kukaa kanisani, watu wa Mungu. Ibada sio kukaa kwenye hivi viti. Ibada sio kumsikiliza sana mtumishi wa Mungu, hapana. Ibada inaanzia ndani. Ibada ni utulivu wa ndani, kumsikiliza Mungu na kumwambia tamaa zote za mwili siko tayari kuzifuata, ila nitayatenda mapenzi ya Bwana kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Ukifanya vitu vya namna hiyo, uwe na uhakika hakuna kitu kitaharibika kwenye maisha yako. Na ndicho Paulo anachotuambia leo, anasema tuifanye miili yetu, kwa sababu mwili wako ukiufanya kuwa dhabihu takatifu utatishika. Ikija dhambi unasema mimi ni dhabihu ya Bwana. Ikija uzinzi unasema mimi ni dhabihu ya Bwana. Ukija uchawi unasema nimeutoa mwili wangu, sitapeperuka tena, nimeutoa kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, kutoa mwili kuwa dhabihu sio kuimba, kutoa mwili kuwa dhabihu sio kuhubiri. Na ndio maana kuna wahubiri wengine ni wazinzi tu kama watu wengine, na ndio maana kuna waimbaji wanazini kama watu wengine. Kutoa mwili ni kujitoa mhanga kwamba hata wengine waende njia hii, mimi nitaenda hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na ndio maana kuna wakati mwingine watu wameshindwa kuamini Injili kwa sababu wale tuliowategemea kwamba wamesimama vizuri ndio hao wameharibu kanisa, wamenajisi kanisa. Wale ambao tuliwategemea wanatuimbia nyimbo nzuri, hao hao wamezini, hao hao tunajua habari zao ni chafu. Sasa tuhubiri habari za kuimba, Hatuhubiri habari za kuhubiri, hatuhubiri habari za kuwa nani nani nani. Tunazungumza habari za kutoa mwili wako. Wakisema watu kadhaa wanazini, wao useme hapana, mwili wangu umekataa kufanya uzinzi. Wakisema maelfu ya watu yanatenda dhambi, useme hapana, mwili wangu nimeutisha kwa Kristo, uko tayari kuwa dhabihu takatifu kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wako ukikubali kuwa dhabihu takatifu, uwe na uhakika ukitoa sadaka inaenda salama. Unanielewa ninachokisema? Hata tukitoa maelfu ya sadaka, leo kuna maombi tutaombea habari za mavuno. Hata ukitoa mavuno mamia ya magunia, lakini kama moyo wako hujautoa kwa dhabihu takatifu, yaani hizo umetoa na tutakula kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wanashindwa kuelewa sadaka. Sadaka ni moyo unaotoa. Yaani sadaka sio vitu. Sio kama unanielewa mtu wa Mungu. Naomba nikufungue macho. Sadaka ukitoa kwa mtumishi, ukitoa madhabahuni, zinaenda kufanya kazi kama pesa zingine. Unanielewa ninachokisema? Yaani ukitoa 10,000 itatumika kama fedha nyingine. Lakini sadaka ni moyo. Yaani ukitoa moyo wako, ukiutoa kuwa dhabihu takatifu, ina maana utatoa sadaka kutoka ndani ya moyo wako. Sio kama unanielewa? Na baraka haziji kwa kiwango cha pesa, zinakuja kwa thamani ya moyo wako ulioutoa kwenye kuitoa ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi hawabarikiwi kwenye kutoa ni kwa sababu wametoa kama utaratibu, wametoa kama michango, wametoa kama mahali pengine ambapo wanasaidia misaada. Sadaka sio msaada. Sadaka inahitaji utoke ndani, useme kuanzia nyumbani, hii sadaka ninaenda kuitoa madhabahuni pako, ninahitaji Bwana unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwambia Bwana nibariki kwenye hiyo sadaka, uwe na uhakika hata kabla hujatoa madhabahuni tayari Bwana anakuwa amekubariki. Na baadhi ya manyunyu ya baraka yanaanzia kule kule kabla hujafika madhabahuni. Na ndio maana tunatamani sana miili yetu tuitoe kuwa dhabihu takatifu. Ikisha kutolewa kuwa dhabihu takatifu, tutaenda ibadani tukiwa na Bwana, tutatoa sadaka tukiwa na Bwana, tutaimba nyimbo tukiwa na Bwana, tutafanya chochote kanisani tukiwa na Bwana. Lakini tusipoitoa miili yetu, chochote tunachokifanya kinakuwa ni batili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Umepanda nini kwenye maisha yako? Umepanda kuua watoto wa wenzio? Umepanda nini? Wakati mwingine tupo kanisani, umekula watoto wa wenzio. Waliposogea kwenye masomo wamekufa. Waliposogea kwenye uchumi wamekufa, umewaroga. Alafu upo kanisani na unang'ang'ania na vyeo kabisa, ukaage mbele. Mchawi mkubwa. Umepanda nini? Umepanda nini kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tupande katika ulimwengu wa roho, tupande maisha yetu kuwa na matendo mema, ili tuvune kwa wakati kabla hatujazimia mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatamani kwenye maisha tuliyo nayo, ukiangalia kama jinsi tulivyo, tungekuwa wote ni wanyofu. Nafikiri kuna baadhi ya mambo mengine hata wachungaji singekuwa na muda wa kuyasema, tungekuwa watu wanyofu. Lakini unaweza kukuta hapa Mungu angekuja angeanza kuchambua, unaweza kukuta miongoni mwa wote hapa wakapatikana wawili kwenye kundi lote. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine unafikiri amekuja kanisani, lakini kumbe ana ya kwake. Mwingine amekuja kanisani kuja kuangalia kama mchepuko, kama mke fika. Mwingine amekuja kanisani amekuja kuthibitisha kama mke wake kweli amemwaga sawa sawa. Hana imani na mke wake. Anaweza labda atakuwa amesema naenda kanisani, alafu hajaenda kanisani. Kwa hiyo analazimika kuja kanisani kuthibitisha kama mke wake kweli amekuja kanisani. Lakini tukikitoa miili yetu kuwa dhabihu takatifu, hatutakuwa na muda wa kufuatiliana. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na muda wa kumwabudu nani? Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya, haleluya. Biblia inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu, na hiyo ndio ibada yenye maana. Bwana Yesu awabariki sana. Naomba niombe. Baba, ni katika jina la Yesu ninakutukuza tena kwa ajili ya wakati mwema. Asante kwa ajili ya neno lako. Achilia uvuvio ndani ya mioyo yetu, likawa ni neno ambalo Bwana linaweza kutubadilisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya kulipokea hili neno kwa utukufu wa jina lako, tukiomba na kushukuru. Amen.